Nikaenda nikamwambia yule jamaa. Yule jamaa sasa alikuwa anafanya kampuni ya ujenzi. Yule rafiki yangu ambaye tumepanga naye geto moja. Yeye chumba tofauti na mimi chumba tofauti. Nikamwambia jamaa, nikamwambia see, nikamwambia nataka kuwa tajiri. Jamaa aliniangalia akacheka sana. Akaniambia unataka nini? Nikamwambia mwanangu nataka niwe tajiri mkubwa tu. Yaani nataka niwe tajiri mkubwa tu. Jamaa akaniambia sasa uwe tajiri? Akaniambia aisee, yani sasa wewe mimi mwanangu, cheki tunavyopambana kwenye makampuni ya ujenzi, ndio hivyo tunapatapata vihela. Sasa wewe utajiri mwanangu, unafikia utakujaje? Nikamwambia mwanangu, mimi nataka hata utajiri wa ndagu. Jamaa akasema ah, aisee ndio umefikia huko? Nikamwambia mzee, niko tayari kufanya jambo lolote ili nipate utajiri, kwa sababu ile kauli, ndugu mtangazaji, ya yule shemeji ya kusema kwamba sisi ni maskini tena na tunanga kabisa kwa watu, mbele za watu, kwa mtoto mdogo kama huyo anamtamkia kabisa, unafikia mtoto huyu picha anaweka kichwani ni picha gani?
Ilikuuma sana.
Sana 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 sana. Na labda tu niseme kauli ya huyu dada ndio ilipelekea mimi sasa kwenda kutafuta utajiri wa nguvu za giza. Yeye ndio chanzo, yaani hakuna chanzo kingine, yeye ndio chanzo. Basi nikawa siku hiyo jamaa akasema, aisee, mbona umefikia mbali sana rafiki yangu? Nikamwambia brother, nimeamua. Mzee, umeamua kweli? Nikamwambia brother, nimeamua. Akasema ah, aisee, basi sawa, ngoja, kwa sababu mimi tuliwahi kwenda kufanya kazi sehemu moja Kigoma. Huko tulipoenda kufanya kazi za barabara, kuna mama mmoja mwanangu, tulienda kwa yule mama. Yule mama anajua maana nilifika pale akanitabiria maisha yangu toka nimezaliwa mpaka nilipokuwa nimefika, nafanya kazi wapi, yote akanitabiria. Nikamwambia mzee, huyo ndo anayemtaka sasa. Akasema usijali, tutaenda kwa yule mama, mimi nitaenda pale. Yule jamaa aliniambia yeye pale kwa yule mama anaenda kutafuta nguo, yani apewe kinga, alafu pia apewe dawa ya kuongezwa cheo huko kazini kwao awe mkubwa. Basi mimi nikamwambia mzee, mimi natafuta utajiri tu, yani mimi sina kingine zaidi ya utajiri. Akasema basi usijali, akaniambia wewe tafuta hela, ukitafuta hela ukishapata nauli wewe niambie, kwa sababu mimi pesa ninayo, wewe utaniambia. Kweli ndugu mtangazaji, nilijifunga uzi pale, nikabana viatu, nikafanya nini, nikajifunga kibwebwe, nikaanza sasa kufundisha tuition, na zile pesa zote nilikuwa natunza. Nimetunza, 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 namshukuru Mungu nikapata kama 200,000. Nilipopata 200,000 nikamfuata jamaa nikamwambia brother, mimi niko vizuri, nishapata pesa. Akaniambia una shilingi ngapi? Nikamwambia una 200,000. Akasema haina shida. Sasa tujiandae. Mimi ngoja nijiandae nikaage kazini, alafu twende tuelekee huko. Nikamwambia kwani tunaenda wapi? Jamaa akaniambia tunaenda sehemu moja inaitwa Munyegera Kasulu. Unaona?
Kigoma hiyo.
Kigoma hiyo. Ilikuwa mara ya kwanza sijui kufika Kigoma, lakini nienda Kigoma kwa sababu hiyo. Huko.